Bana, leo Zari ametushangaza sana baada ya kutupostia hapa video, na watu wengi wanasema hapa ndio maana Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakubalika sana na Zari the Boss Lady. Zari amedate na wanaume wengi sana, lakini hata siku moja inakuwa ni ngumu sana Zari kumsahau Diamond Platnumz kwa sababu ya kujali na upendo wote ambao Diamond Platnumz mara nyingi sana anamuonesha Zari the Boss Lady. Unajua mwaka huu tayari msanii Diamond Platnumz akienda South Africa mara tatu mara nne hivi, lazima aweze kufikia kwa Zari the Boss Lady pale na atamuonesha respect yote na vitu kama hivyo. Hii ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kufanya hivyo kwa Tanasha Donna, kufanya hivyo kwa Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz hadi sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kuongea na ma-ex ambao amedate nao siku za nyuma, lakini kwa Zari the Boss Lady ni mtu ambaye bado anaonesha love na vitu kama hivyo. Sasa bana, leo hii kuna kitendo ambacho Diamond Platnumz amemsurprise Zari the Boss Lady, na watu wengi wanasema jambo hili ndio maana Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu sana kusahulika moyoni mwa Zari the Boss Lady. Bana, unakumbuka vizuri tarehe 22 mwezi wa 9 uliopita huo, Zari alikuwa anasherehekea siku yake ya birthday, na tumeona video mbalimbali, picha mbalimbali, lakini pia tumeona namna ambavyo Zari alipokea zawadi kutoka kwa watu wengi sana sehemu tofauti tofauti, lakini Zari bado akaendelea kupokea zawadi licha ya birthday kuisha. Zari bado alikuwa anapokea zawadi mbalimbali na anatuonyesha video na kila kitu. Na siku ya juzi hapa kuna ua kubwa kabisa ambalo Zari alitumiwa, lakini watu wengi wakahisi pengine hilo ua moja kwa moja lilikuwa limetoka kwa Shakibu. Sasa this time Zari anatuonyesha zawadi ambazo amepokea siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 10, na utaona namna ambavyo watu wengi bado wanamjali Zari the Boss Lady, lakini watu wengi wanasema hii zawadi moja kwa moja amepokea kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ukitazama vizuri kabisa hii hapa zawadi inaonekana ni zawadi ya gharama sana na si chini ya milioni 5. Hii hapa ni zawadi ya viatu, lakini kuna maboksi mengi sana ambayo Zari ametuonyesha moja kwa moja kupitia Instagram, na utaona vizuri kabisa Zari anafurahia na anasema kwamba aamini kabisa hadi leo ikiwa tarehe 12 mwezi wa 10 bado Zari anaendelea kupokea zawadi mbalimbali kutoka kwa watu wengi sana ambao wanamkubali, na watu wengi pale chini wanasema hii zawadi pengine imetoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye anaweza kufanya jambo hili kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiangalia tu hii hapa zawadi sio chini ya milioni 5 na vitu kama hivyo, na unajua vizuri kabisa ambavyo Diamond Platnumz huwa anakuwa na sifa na anajitoa vizuri kabisa kwa familia yake ya South Africa. Bana, tukutane hapo chini, utaandika comment yako kuhusiana na zawadi hii hapa ambayo Zari the Boss Lady ametuonyesha leo, na watu wengi wanahisi kwamba zawadi hii imetoka kwa Diamond Platnumz. Nikushukuru sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema. Bana, mimi na imani ni watu wachache sana ambao waligundua mabadiliko kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unajua kuanzia mwezi wa 8 kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Zari alikuwa nayo, na hiyo yote ni baada ya Zari pamoja na Shakibu kuachana. Unakumbuka vizuri kwamba Biflower ilikuwa ni mwezi wa 8 pale baada ya Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na Zari, na Shakibu akasema hapana, siwezi kuendelea kuwa na Zari kwa sababu bado ni kama anahisia na Diamond Platnumz. Hivyo Zari pamoja na Shakibu walipoachana mwezi wa 8 na hadi mwezi wa 9 pale, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yalionekana kutoka kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakisema sasa hivi Zari ni kama amekonda, lakini pia taratibu ni kama amepoteza. Bana, mimi na imani ni watu wachache sana ambao waligundua mabadiliko kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unajua kuanzia mwezi wa 8 kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Zari alikuwa nayo, na hiyo yote ni baada ya Zari pamoja na Shakibu kuachana. Unakumbuka vizuri kwamba Biflower ilikuwa ni mwezi wa 8 pale baada ya Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na Zari, na Shakibu akasema hapana, siwezi kuendelea kuwa na Zari kwa sababu bado ni kama anahisia na Diamond Platnumz. Hivyo Zari pamoja na Shakibu walipoachana mwezi wa 8 na hadi mwezi wa 9 pale, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yalionekana kutoka kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakisema sasa hivi Zari ni kama amekonda, lakini pia taratibu ni kama amepoteza. Bana, mimi na imani ni watu wachache sana ambao waligundua mabadiliko kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unajua kuanzia mwezi wa 8 kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Zari alikuwa nayo, Na hiyo yote ni baada ya Zari pamoja na Shakibu kuachana. Nakumbuka vizuri kwamba Biflau ilikuwa ni mwezi wa 8 pale baada ya Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na Zari, na Shakibu akasema hapana, siwezi kuendelea kuwa na Zari kwa sababu bado ni kama anahisia na Diamond Platnumz. Hivyo Zari pamoja na Shakibu walipoachana mwezi wa 8 na hadi mwezi wa 9 pale, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yalionekana kutoka kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakisema sasa hivi Zari ni kama amekonda, lakini pia taratibu ni kama amepoteza. Bana, mimi na imani ni watu wachache sana ambao waligundua mabadiliko kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unajua kuanzia mwezi wa 8 kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Zari alikuwa nayo, na hiyo yote ni baada ya Zari pamoja na Shakibu kuachana. Nakumbuka vizuri kwamba Biflau ilikuwa ni mwezi wa 8 pale baada ya Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na Zari, na Shakibu akasema hapana, siwezi kuendelea kuwa na Zari kwa sababu bado ni kama anahisia na Diamond Platnumz. Hivyo Zari pamoja na Shakibu walipoachana mwezi wa 8 na hadi mwezi wa 9 pale, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yalionekana kutoka kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakisema sasa hivi Zari ni kama amekonda, lakini pia taratibu ni kama amepoteza. Bana, mimi na imani ni watu wachache sana ambao waligundua mabadiliko kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unajua kuanzia mwezi wa 8 kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Zari alikuwa nayo, na hiyo yote ni baada ya Zari pamoja na Shakibu kuachana. Nakumbuka vizuri kwamba Biflau ilikuwa ni mwezi wa 8 pale baada ya Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na Zari, na Shakibu akasema hapana, siwezi kuendelea kuwa na Zari kwa sababu bado ni kama anahisia na Diamond Platnumz. Hivyo Zari pamoja na Shakibu walipoachana mwezi wa 8 na hadi mwezi wa 9 pale, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yalionekana kutoka kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakisema sasa hivi Zari ni kama amekonda, lakini pia taratibu ni kama amepoteza. Bana, mimi na imani ni watu wachache sana ambao waligundua mabadiliko kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unajua kuanzia mwezi wa 8 kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Zari alikuwa nayo, na hiyo yote ni baada ya Zari pamoja na Shakibu kuachana. Nakumbuka vizuri kwamba Biflau ilikuwa ni mwezi wa 8 pale baada ya Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na Zari, na Shakibu akasema hapana, siwezi kuendelea kuwa na Zari kwa sababu bado ni kama anahisia na Diamond Platnumz. Hivyo Zari pamoja na Shakibu walipoachana mwezi wa 8 na hadi mwezi wa 9 pale, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yalionekana kutoka kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakisema sasa hivi Zari ni kama amekonda, lakini pia taratibu ni kama amepoteza. Bana, mimi na imani ni watu wachache sana ambao waligundua mabadiliko kutoka kwa